Hebu nyoosha maelezo yako. Unataka kuniambia nini?
Nilitoka kukwambia kwamba Madam Maina ni mjamzito.
Wewe una uhakika nacho unachoniambia?
Ndiyo, kwa sababu nilimshuhudia mimi mwenyewe akitoka ndani anatapika. Na akaniambia kabisa nisimwambie mtu yoyote kuwa yeye ni mjamzito.
Sawa basi. Mimi nashukuru sana kwa taarifa yako. Nitajua nini cha kufanya.
Sawa, lakini naomba usinitaje. Yaani kwa usinitaje kabisa, nimekufikishia kama bosi wangu, usinitaje.
Nimekuelewa.
Mjomba, naona umekuja kunitembelea mjomba.
Nimekukumbuka sana.
Sasa mjomba, kwani huko mjini wewe unaishije? Kwa sababu mimi nakupigia simu mara nyingi kwa mama Shabani pale, namwambia mpigie mjomba wangu niongee naye. Bwana wewe upatikani, kila akipiga simu haiti. Sasa mjomba, kuna shida gani?
Mjomba, kazi niliyoipata muda mwingi sana nakuwa bize. Hata kulala na ala saa 8. Sasa unataka kuniambia saa 8 nikutafute kweli? Na hali yako hiyo. Kwa hiyo ndio maana nimeona nimefunga safari, nimekuja kusalimia.
Mimi nashukuru sana mjomba ulivyokuja kunitembelea. Lakini mjomba, pale ndani kuna ile hela umekuja nayo. Kila nikiangalia naona nyekundu, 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 haziishi. Ile si kama 800,000 mjomba. Sasa mjomba, mimi ninavyojua kazi za ndani au mama ntilie kupata 800,000 kwa miezi miwili mjomba, na biashara sio ya kwako. Ah, mjomba,
Hamna mjomba. Bosi wangu analipa vizuri. Ila ukiachana na hayo, nilimwambia kuhusu shida yangu. Alafu na yeye mwenyewe pia ana mtoto anasomesha. Kwa hiyo akaamua nisaidie tu. Yeye 800,000, 700,000 kwake kutoa ni kawaida tu.
unajua mjomba, mimi sio mtoto mdogo, na penye hapo naona kama kuna kauongo uongo, kama unanidanganya bwana wewe. Sasa sijui na kuhangaika siku zote mjomba, watu wanadondokeaga poa. Mimi nakuambia tu mjomba.
Mjomba, maneno yako bado yanaishi kwenye akili yangu. Na kuahidi sitokuangusha hata kidogo na wala sitofanya kitu kibaya. Sema mjomba, umenenepa sana.
Unajua mjomba, huku kijijini sisi tunakula vitu vyenyewe asilia, sio kama nyinyi huko mjini. Sasa leo kwa sababu umekuja, nataka leo tule vizuri, tule ubwabwa au udaga. Ehe, alafu kuna kajogoo pale ndani bandani pale, kakamate kale tukachinje.
Ah, kama siwezi.
Alafu sasa unasikia mjomba, unachanganya na kamlenda kidogo, ubwabwa na kamlenda. We
Mi sili.
mjomba.
Ah, sili.
Nilikwambia mimi hauwezi kunikimbia. Mimi ndo Abi Batazari, huwaga sikimbiliki.
Siku zile kuna sehemu nilikuwa na wahi.
Shh.
Sihitaji ngojera zako. Kilichobaki ni kulipa deni langu.
Ukitaka misasambuo wao wanafagio, hata nyuki ule asali kwenye dangulo. Ukitaka misasambuo wao.
Kuna taarifa nimezisikia, alafu sitaki kabisa kuamini kama ni kweli.
Taarifa gani hizo bosi?
Nimesikia wewe ni mjamzito.
Mimi? Hapana. Ni nani amekupa hizo taarifa?
Mimi nadhani kumjua aliyenipa taarifa sio muhimu sana kwa sasa, ila kwa sasa natakiwa tuzisikilize hizo taarifa alizonipa. Kwa naomba uniambie ukweli, wewe ni mjamzito au sio mjamzito?
Hakuna kitu kama hicho. Mimi sio mjamzito. Nawezaje kufanya hivyo ilhali najua masharti yote ya mule ndani? Mimi sina mimba bosi.
Una uhakika?
Na uhakika nacho.
Basi sawa, mimi nitajua nini nifanye ili mradi niweze kujua hizo taarifa ni za kweli au sio kweli.
Sawa bosi. Sabra.
Usiulize unataka nini kwenye, sema unataka nini kwenye.
Hey, Mungu wangu mimi. Sasa sijui itakuwaje majibu yakitoka kama nina mimba. Mungu wangu. Nitamwambia nini bosi mimi? Hii ni aibu. Hey, Mungu wangu nisaidie.
Okay. Sasa shehe, mgonjwa wetu nimempima magonjwa ya zinaa kama vile maambukizi ya virusi vya ukimwi, UTI, kaswende na kisonono, lakini kati ya hayo hajagundulika na ugonjwa wowote. Pia sikuishia hapo tu, nimejikita pia katika kupima ujauzito, pia hajakutwa nao.
Sawa dokta. Mimi nimekuelewa, lakini kuna sehemu moja pia sijakuelewa. Yule binti anaumwa na unasema umempima magonjwa yote hapo, hajapatikana na ugonjwa hata mmoja. Sasa shida itakuwa nini?
Okay, vizuri. Huenda ikawa kuna chakula ambacho alikitumia ambacho inawezekana kilimletea allergy, kwa sababu mtu akiwa ametapika haimaanishi kwamba ni mjamzito moja kwa moja, ila kunaweza kuwa kuna sababu nyingine ambazo zinaweza zikampelekea huko kutapika. Kwa kusema hayo, mgonjwa huyo nitamwandikia dawa za kuzuia kutapika ili zikamsaidie kuondokana na hali hiyo.
Usiulize unataka nini kwenye, sema unataka nini kwenye.
Halo.
Halo, mambo?
Poa, mzima?
Mi niko poa, sijui wewe.
Mi mzima shoga yangu, sijui wewe.
Mi niko poa, vipi usharudi mjini?
Nipo mjini.
Amekuja kufanya nini?
Si unajua tena natafuta hela ada.
Ah, kwa unafanya kazi gani saizi?
Nafanya kazi ndogo ndogo, nauza maandazi, vitumbua, bagia.
Kweli umezamilia, hongera. Vipi hiyo hela ada ushapata au bado?
Nimepata ila kidogo, kwa hiyo ndo naongezea ongezea, ikitimia nitarudi niende shule.
Hamna.
Ila tumekumisi.
Haya, nimewamisi pia.
Haya sawa, salimia nyumbani.
Haya, wasalimie na kina Emi huko.
Sawa, usijali.
Haya, poa. Haya, bye.
Sasa ulikuwa na kukuluka nini sasa? Tunakimbizana kimbizana tu kama kuku jike na dume. Ona sasa mambo yamekuwa mepesi, tumeshamalizana. Mimi na wewe hatudaiani.
Tatizo ulikuwa unaniogopesha na mkongo. Hivi kweli ulikuwa unaagiza mkongo?
Potezea tu, si unajua tena mimi nikopo najaribu kukutoa mchezoni.
Sema nimependa show kwa sababu yaliyomo yamo.
Marhaba. Asante mtoto. Akoso naingia, Chibu anatoka, Abi anafuta jasho na shushana sote. Usiulize unataka nini kwenye
Chibu, muda umefika sasa. Inatakiwa umtoe kafara yule binti mjamzito ili ubakishe mtu mmoja tu kutimiza ahadi ya chama. Chibu, mambo mazuri yanakuja, hivyo utafurahi tu.